Kaka, hali uzima?
Salama salama. Uzima upo.
Mapema kabisa Kaitaba kuwashuhudia Simba dhidi ya Kagera hapa leo, mnaona mkiondoka na alama tatu.
Sio kuondoka tu, tunachukua. Tunachukua, ndio maana tukaja mapema. Tuandae mambo yetu mazuri hapa, maandalizi ya uwanja, mvua umeiona, lakini pichi ilivyo na ubora wa Simba, tatu ni muhimu kwetu. Kwa tatu ni muhimu kwetu.
Okay.
Tumesafiri kutoka Mwanza, tumechukua goli tano, umeziona pale zimelia, watu wamelia. Sasa Kagera Sugar alishazoea kwamba Simba anamjulia, lakini sio Simba hii.
Alizoea kumbe.
Alizoea kwamba Simba anamjulia kwenye mechi tatu anashindamo moja na draw hivyo, lakini kwa Simba hii hawezi kupata hata goli moja.
Okay.
Hawezi.
Sawa sawa.
Ni Simba ya moto, ni Simba ya moto yenye pumzi. Inaleta pumzi ya moto kwenye timu zote Tanzania.
Sawa. Simba ni timu ambayo ina rekodi nzuri ya kushinda ugenini hasa kwa magoli mengi. Leo kwenye mchezo huu unaona kuna magoli mangapi hapo?
Sasa sio kushinda ugenini tu. Ubora wa Simba ni viwanja vile vya kimataifa. Kaitaba imeshakuwa kwenye standards za kimataifa. Ni uwanja mzuri unaridhisha. Kama imeweza Mwanza ambapo pichi yake hairidhishi kama ya Kaitaba. Sasa kwa Kaitaba ndo viwanja vya Simba vya kimataifa. Ndio viwanja vya kimataifa kwa Simba. Kwa hiyo kinachowezekana hapa ni point tatu za muhimu na sio point tatu tu, magoli ya kweli. Juzi kuna kijana amempigia simu, alipiga simu ya uongo na tukamuuliza anampigia nani? Ila kwa sababu tunajua tulielewa anampigia nani.
Alimpigia nani?
Alimpigia mtu ambaye ni meja jenerali.
Okay.
Sasa kwa ubora wa Simba ulivyo, Mwanza ilitokea wafungaji watatu wote walifunga magoli matano. Na Simba haina historia ya kumpa mchezaji mmoja kama timu ile nyingine inaitwa sijui inaitwa inaisahau kwa sababu
Hujui jina tena shekhe? Bwana, sio kweli.
basi nimekumbuka ile ya mchangani ile Yanga Afrika ile.
Inaitwaje?
Sasa inajiita Afrika, timu ya wananchi. Sasa hii ni timu ya wenye nchi. Mimi hapa ndo nyumbani Kagera. Kwa majina ni Ustazi Simba.
Sawa.
Naifuata Simba kindakindaki inapoelekea. Na hapa Kaitaba hii wajipange. Wajipange. Makosa waliofanya juzi kwa Azam. Sasa hapa wakijaribu tu nane zinatokea hapa.
Sawa.
Goli nane.
Alipiga simu jana kwa Moses Phiri, lakini yeye alifunga mawili, lakini Phiri amekomia pale pale kwenye 10. Simu alipokea?
Yule bwana ni tegemezi. Yule bwana anafunga ile anategemea aletewe. Sasa Simba haina wachezaji wa kutegemea kwamba waletewe. Simba anayeweza anafunga. Na ndio maana unaona tuna wafungaji wa zaidi ya watatu. Goli 10, goli 6, goli 5, goli 5. Wote ni wachezaji wa Simba kuanzia namba 7 na kuendelea. Sasa kwa mechi ya leo, simu iliyopigwa juzi, leo anajibiwa leo.
Okay.
Leo anajibiwa. Jenerali leo anatikisa wavu leo.
Sawa.
Na ameshaangalia pichi iko vizuri. Okay, mvua imepiga lakini imekata mapema. Kwa hiyo uwanja uko vizuri. Nimeshakagua ndani pako vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Kinachotokea leo ni Mecky atatusamee na jopo lake, watusamee sana. Hatuharibii ila watusamee sana. Hatupendi mazoea.
Sawa. Miongoni mwa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inacheza soka zuri sana, soka la kupendeza na pia wanatengeneza nafasi nyingi za magoli ni Kagera Sugar. Chini ya Mecky wamepoteza mchezo mmoja tu kwenye michezo yao 8. Yes. Hili haliwatishi?
Hilo kwa Simba, kwa wachezaji wa Simba leo kwa sasa, haliwezi kuleta shida. Na Simba inapenda sana timu inayochezea mpira chini. Haipendi butua butua. Na ndio maana tunapokutana na timu ile inayopiga mipira ya pu pu inatukomalia, inatulazimisha tucheze mpira ya makosa. Lakini kwa Kagera Sugar ni timu ambayo inacheza mpira wa chini. Kagera Sugar, KMC, Geita ni timu ambazo zinacheza mpira wa chini. Sasa ukishafika kwa Simba ukachezea mpira, yeye anafanya ubora wake, anakumaliza. Na tunapenda sana timu kama Kagera Sugar. Na Mecky ni kocha mzuri, ni kocha mzuri na anaaminika, na ndio maana amerudi ili awasaidie. Anaaminika kabisa. Lakini kwa mpira utakaochezwa hapa, atusamee.
Sawa.
Atusamee.
Sawa. Mimi nikushukuru na pia nikutakie kila lenye heri kuelekea mchezo wa baadaye.
Asante sana. Karibu Kaitaba.
Asante.
Naam, naam, naam.
Nimefika hapa tangia juzi.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijakuona ila nilikuwepo kutoka juzi.
Sawa sawa.
Nilikuwepo na timu hapa, tukasabai sabai, nilikuwepo ila tulikuwa tunataka kuonana.
Sawa.
Naam.
Kila lenye heri.
Asante sana. Baada ya mchezo tuonane.
Sawa.
Fresh fresh kama kawaida.
Uzima. We mnyama Kagera.
Mi Kagera. Kagera Sugar.
Bana, mtu wa kwanza kuzungumza naye akaniambia ni Kagera Sugar.
Kwa sababu tuna imani na timu yetu, ndo maana sisi ni wana Kagera OG.
Sawa, Simba na Yanga wewe uko wapi?
Niko kwa Yanga, mimi Yanga.
Wewe Yanga. Basi sasa wewe sio Kagera, wewe ni Yanga.
Ikiwa mkoani kwetu Kagera ikiwa nacheza, ninashabikia Kagera. Ila Yanga ikitoka kule ikaja huku, mimi ni Yanga. Ila mapenzi ya kiundani ya timu Kagera Sugar moja kwa moja tuseme. Ikiwa nacheza na Simba mimi ni Kagera. Ikiwa nacheza na Yanga na nusu kwa nusu hapo. Yeyote yule atakayeshinda huyo huyo basi.
Nusu kwa nusu unatoka wapi? Kagera na Yanga, we Yanga.
Ni sawa, lakini ikiwa inacheza Yanga na Kagera, yeyote atakayeshinda ni sawa Yeah.
Okay. Matokeo ndani hapa leo unayaonaje?
Mnyama anakufa kawaida. Mnyama anakufa nadhani mechi ya mwisho ile wanao nani? Walipigwa kitu kimoja na Kiza. Kwa hiyo wanajua Simba, wanajua sana. Kwa hiyo lazima leo Simba afe.
Goli ngapi?
Anakufa viwili tu vinawatosha.
Hapa Kaitaba.
Hapa Kaitaba.
Simba ndio timu ambayo inaongoza kushinda kwa mabao mengi kwenye viwanja vya ugenini. Kipi kinakupa wewe nguvu ya kusema Simba anakufa?
Kwa sababu na imani na Kagera, na hivi karibuni Kagera imeonyesha kiwango kizuri na nina imani na timu yangu. Kwa hiyo moja kwa moja napitisha kwamba Simba anakufa goli 2. Yeah.
Ikitokea haijawa hivyo?
Haiwezi tokea, haiwezi tokea. Na imani haiwezi tokea.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nakupa nafasi ya kunichagulia. Ni nyota gani wa Kagera Sugar ambao unaona leo anaweza kaingia kambani?
Yupo yule dogo yake Mwijage. Mwijage anaingia na Miss Kizadiega akipata nafasi ya kucheza ataingia kambani.
Wawili na zinakuwa goli mbili.
Ndio.
Okay.
Eliki Mwijage na Kizadiego.
Sawa sawa.
Yeah.
Na upande wa Simba?
Simba simpi yote nafasi yani. Kwanza wanatoa wapi?
Hawafungi.
Hawafungi chochote leo.
Kuna Chama.
Hao washaisha, hao washaisha.
Chama ameisha.
Hawanaga mpira, hawanaga mpira.
Chama ameisha.
Hamna kitu, hamna kitu. Chama anacheza na vitimu vidogo prison hao ndo anakuwa bora, lakini kwa Kagera hii sidhani. Sidhani kama anaweza onyesha kitu, sidhani.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru na mchezo ukiisha mimi nakutafuta.
Hamna noma, nipo tu hapa.
Utakaa wapi niambie? Kule umelipia shekhe?
Kule kwa Kagera kwetu, Kagera kwetu. Na tunakwenda kuchukua tiketi hapa.
Okay.
Kagera kule kwetu.
Upande ule kule.
Upande ule kule.
Sawa, mimi mechi kiisha nakuja.
Nipo tu, usiwaze.
Sawa, asante.
Hamna noma.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.